Ndugu yangu alifikiri na sisi tutasubiri pongezi yake, yaani Yanga ikae isubiri Simba waipongeze? Hapana, sisi wala hatukuwa tunasubiri pongezi yao, na sisi tutaendelea na ya kwetu. Na sio hilo tu, amesema pia makombe sio mambo ya kipaumbele kwao, si ndio bana? Sikasema hivyo eh?
Na yapo tu kama yatakuja.
Kwa makombe sio kipaumbele chao, kama yapo yapo tu basi, ndio timu. Unajua kila timu ina malengo yake.
Wewe rafiki yako pengine mkikaa mkiongea malengo gani anasema?
Wakati Yanga malengo yetu ni kushinda. Hapana, sasa mambo hayo mimi siwezi kuzungumza tukiwa tuko wawili. Nazungumza ambayo ameyazungumza public kama haya kusema kama kombe sio kipaumbele chao. Kwao ni ajenda kama ilivyokuwa Mbeya Kwanza, ilivyokuwa timu yetu ya wapi kule, kikosi chetu kile cha Arusha inaitwaje kile?
Ile TMA.
TMA kule. Kila mtu ana malengo yake. Kuna malengo wengine ya kubakia ligi kuu, kuna malengo wengine ya kucheza top 4 na kuna malengo ya Yanga ya kuchukua ubingwa. Kila mwana Yanga anatamani timu yake ichukue ubingwa. Hakuna mwana Yanga hata mmoja timu yake iende kwa mashindano akwambia hili kombe sio kipaumbele au sisi makombe sio kipaumbele chetu. Sisi Yanga tushavuka hizo level na ndio maana tunawekeza nguvu kwenye kuchukua kila kombe inshallah.
Kwenye matano mmebakisha mawili matatu msimu kufikia target yenu ya msimu.
Kwanza wewe unaruka swali. Ndugu zanguni, kwanza niseme alhamdulillah, Nchi hii toka imepata uhuru hakuna msemaji katika hizi idara za habari ambaye amebeba medali ya kila shindano Tanzania bara na visiwani ambalo timu zetu zimeshiriki. Mimi nilikuwa nimekosa kombe la Mapinduzi tu of nyumbani, lakini alhamdulillah juzi Abu Twalib Msheri kaipambania heshima yangu nikapata medali yangu. Kwa hiyo nimeweka rekodi nasibu, andika hii. Msio wanyonge, andikeni. Nimeweka rekodi, msubiri nitangulie. Maana mimi naishi sana shehe. Mpaka nifike miaka 90. Ndio mniandike mapema hapa yani. Hakuna msemaji aliyepata medali ya kila kombe hapa Tanzania ukimuondoa ALLY Kamwe. Nyota hiyo kaka. Hiyo nyota hiyo. Mimi ndio msemaji ambaye nimepata makombe mengi zaidi katika kipindi kifupi nilichofanya kazi. Alhamdulillah. Hayupo msemaji. Wewe mbona nikatisha nikijisifia? Ali Ali. Hayupo mwingine katika historia ya mchezo wa mpira wa miguu hapa Tanzania aliyepata mafanikio hayo. Ni mimi peke yangu. Jamani, msubiri miaka 90 ifike, semeni. Semeni jamani, kale katoto ambako mlisema hakawezi kazi ndio kameweka rekodi. Nyota hiyo. Nyota hiyo. Watu walisema kwamba huyu mtoto hawezi kazi, nyota hiyo. Alhamdulillah. Taondoka mimi Yanga nikiwa nimefunga hiyo rekodi na sioni kama kuna kiumbe kingine kitakuja kusogelea hilo jambo. Sioni mimi hapa karibuni. Kwa hiyo namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Masanza akapata medali yake moja ambayo Yanga hawakushiriki. Na nilimwambia mashindano ambayo Yanga hayupo hilo ni bonanza. Sasa amekuja kucheza mashindano hapa yeye na chukuchuku. Alafu kachukua ubingwa Masanza anasema na hivi na medali nyingi. Ah, Hussein. Alikuwa bonanza lake lile. Karibu ndugu yangu.
Hali tarehe 19 mna mchezo dhidi ya Mashujaa na tarehe 23 pia inatakiwa msafiri kwenda Misri kucheza na Al Ahly.
Ndio.
Mmejipangaje kukabiliana na ratiba kama hii?
Tumeanza mazoezi kwa pamoja kwenye pitch. Jana tulikuwa na session ya gym kwa baadhi ya wachezaji ambao hawakushiriki mchezo wa fainali dhidi ya Azam Football Club kule Pemba. Na baada ya jana, leo kikosi chote, na nyinyi waandishi ni mashahidi, mmefika hapa, wachezaji wote wa Young Africans Sports Club wako hapa. Tunaanza maandalizi ya kuelekea mechi ya tarehe 19 dhidi ya Mashujaa. Baada ya hapo tutakuwa na mechi mbili za Champions League dhidi ya Al Ahly, na hizo ndio mechi ambazo tumeziwekea akili kubwa kwa sasa hivi. Kwanza mechi ya ligi, pili mechi mbili za Champions League. Kwenye kambi yetu mchezaji ambaye ni majeruhi ni Edmund John peke yake, ana shida kidogo tu na shida sio kubwa sana. Alipata knock kwenye nyama na anaendelea vizuri, nafikiri mnaweza kumuona hapo, anaendelea vizuri. Kwa hiyo maana yake ndani ya siku chache naye atajoin kwenye mazoezi pamoja na wenzake. Kimsingi ni kwamba ukiondoa Edmund, wachezaji wote wako fiti. Clement Mzize huyo hapo ameanza mazoezi na anaendelea vizuri, alianza kule Zanzibar, Unguja, akaenda Pemba na sasa hivi anaendelea vizuri. Kwa hiyo tuna imani kama alituambia daktari, mwishoni mwa mwezi wa kwanza au mwanzoni mwa mwezi wa pili tunaweza kuanza kumtumia Clement Mzize kwenye pitch.
Ali mmeshashusha vyuma.
Taratibu. Moja mmoja mmoja.
Ali mmeshashusha vyuma viwili vya uzito kweli kweli kimataifa. Depu mmemtambulisha leo, lakini Allan Okello siku kadhaa nyuma. Mmeshamaliza usajili au shughuli bado inaendelea?
Kwa mujibu wa taarifa ambayo nimepatiwa na Mtendaji mkuu wa klabu yetu, zoezi la usajili bado linaendelea. Zoezi la usajili bado linaendelea kwa sababu niliuliza pia mimi swali leo kwamba ndio mwisho hapa kwa Depu. Viongozi wakaniambia bado kuna sajili nyingine zitaongezeka kwenye timu yetu. Lengo ni kuhakikisha tunaboresha timu. Unajua dirisha dogo ni unakwenda kuiboresha timu katika kila eneo ambalo unatakiwa liongezewe nguvu. Kwa hiyo baadhi ya maeneo ambayo ripoti ya benchi la ufundi imeonyesha yanakwenda kuongezewa nguvu na usajili bado utaendelea kufanyika.
Hali hatujamuona Djigui Diarra
Diarra ameshaingia na amepewa off leo sababu ametoa alfajiri ya leo. Kwa maana yake kesho atajoin kwenye program ya mazoezi pamoja na yuko hapa. Nimeona propaganda nani alianzisha ule Thabiti Zakaria. Kufungwa kuna mengi, kufungwa kuna mengi ndugu zangu.
Hataki kucheza Yanga.
Mimi nilimuelewa Zaka, lakini Diarra ameingia alfajiri ya leo na kesho inshallah atakuwa hapa kwenye mazoezi na wenzake.
Ali mmewapiga
Taarifa za kusema kwamba haitaki Yanga sio za ukweli.
Taarifa za kufungwa Zaka hizo bana, kavurugwa siku sana, anatafuta pa kutokea. Ndio maana akazungumza kadi, kazungumza penalty, kamzungumza Diarra. Wewe mtu hata yupo kwenye mechi kamtaja. Ndio ujue kufungwa kuna majaribio mengi. Kwa hiyo watu wamuelewe Zaka na hayo matatizo akiwa anafungwa.
Ali mnawapiga watu chenga ya mwili. Tulisoma maandiko sana, Balla Conte, Dumbia wanatolewa kwa mkopo, lakini mpaka leo mnajiandaa mchezo wa ligi kuu, tumeona hapa uwanjani.
Kwanza unajua ukiangalia idadi ya wachezaji wa kimataifa kwa kanuni ambayo tuko nayo, ni kweli Young Africans tuna wachezaji wengi wa kimataifa tofauti na kanuni ambavyo inaelekeza. Kanuni inasema tuwe na wachezaji 12, lakini sisi ukitazama tunao zaidi ya 12. Kwa hiyo wanachama huenda wakawa wanajiuliza hii imekuwaje, lakini watoe shaka, wako wachezaji ambao benchi letu la ufundi limetoa ripoti na tumepokea pia ofa kutoka vilabu mbalimbali. Jambo la kumhakikishia Hussein Masanza, hayuko mchezaji hata mmoja hapa atakayempata. Nimeona amekuwa akijipa moyo akijaribu kujifananisha na sisi, lakini ni mbingu na ardhi. Wachezaji wote ambao wataondoka dirisha hili dogo, ofa zao zimepatikana kutoka mbalimbali, kaskazini mwa Afrika huko, kusini mwa Afrika, lakini nyingine mpaka Europe tumepata ofa, timu nyingi ziko hitaji. Kwa hiyo kuna mazungumzo yanaendelea na ndani ya hizi siku 3 mpaka 5 inshallah tutakuwa tumeshatoa ripoti ya wachezaji gani wa kimataifa aidha wamenunuliwa au tumewatoa kwa mkopo.
kwenye michuano ya Mapinduzi, tulimuona Marouf Tchakei, mwendelezo wake ni upi ndani ya Young Africans?
Marouf Tchakei pia umemuona kule Zanzibar akiwa na Singida, si ndio? Ulimuona kwetu, kamuona pia na Singida. Kwa mwendelezo wake ndio huo.
Kwamba tutaendelea kumuona,
Asi ulimuona Yanga, si umemuona Singida?
tutaendelea kumuona.
Huo ndio mwendelezo Marouf Tchakei.
Kwa maana rasmi sasa mliachana naye kumsajili au hamna tena mipango naye?
Taratibu za Marouf Tchakei zilikuwa zinakwenda vizuri mpaka hapo ambako hivi ni kocha au meneja wanamuita wao? Meneja, yes. Taarifa ile ikatumwa na mtendaji mkuu wa klabu yao kwamba sisi tulikuwa tunamhitaji Marouf Tchakei kwa loan ya miezi 6, lakini baadaye wakatafuta wenzetu. Unajua kitu cha kuazima tena shehe, huwezi kutamba nacho. Wakatafuta wenzetu, bwana kocha amekuja anamhitaji Marouf Tchakei arudi kwenye timu. Kwa hiyo mazungumzo yakafia pale pale na Marouf Tchakei akarudi kwenye timu yake. Kwa hiyo tunamtakia kila la heri. Tulikuwa tunamhitaji ndio maana alikuja, lakini sasa hatukuwa tumemnunua, tulimtoa mkopo na terms ziliruhusu wakiwa wanamhitaji wachukue mchezaji wao, wamechukua mchezaji wao. Kwa hiyo ni jambo la kumtakia kila la heri Marouf Tchakei aendelee kuperform huko Singida Black Stars.
Ali, mimi namaliza hii ya mwisho kwangu. Kuna mambo mawili ambayo yanawatatiza sana wapinzani wenu. Jambo la kwanza, comment nyingi wanahoji mbona mnawazidi sana kwenye usajili hasa baada ya kukamilisha dili la Allan Okello. Na issue ya mwisho, jasusi.
Mwisho
Ni kama ulitulia hivi, lakini leo umeamka tena na jasusi.
Sawa. Kwanza hili la Allan Okello, ndugu zangu waandishi wa habari, binafsi mimi nilikuwa najua kabisa watani zetu watakuwa wameumia sana. Nilikuwa najua kwamba baada ya kumsajili Allan Okello watakuwa wameumia sana, lakini sikuwa nimedhani wangeumia katika kiasi ambacho nimekisikia leo. Nilikuwa nahisi ni maumivu tu ya kawaida, lakini hili nilichokisikia leo ni kwamba hii sindano imekita penyewe, maumivu ni makali. Maana walianza kuzungumza kina Kisugu, wakazungumza kina Pasi Milioni, wakazungumza wanashabiki wengi wa timu yao. Leo wamekuja kuzungumza kiongozi wao. Ni ishara kwamba sindano ya Allan Okello imegusa penyewe. Nataka niwaambie kitu kimoja ndugu zangu, hata wale Vipers walizungumza hili jambo. Walisema iko timu hapa Tanzania, jina hawakuitaja, walisema iko timu hapa Tanzania ilipeleka ofa ya kumhitaji Allan Okello, na walikuwa very strict kwamba Allan Okello anauzwa kwa hela hii, kabakisha mkataba wake miezi 6 na anauzwa kwa hela hii. Iko timu hapa ikamfata Allan Okello kuzungumza naye na ikawafata Vipers, na watu waliotumwa kumfata Allan Okello hivi karibuni waliomba mgao wa dola 200,000 kwamba tukilipa dola 200,000 na sisi tunaomba pasenti kidogo hapo.
Waliomfuata.
Waliomba. Iko timu Tanzania iliomba 10% kwa Vipers ili mpate, kwamba mimi nimeenda kupambana, imetoka 200,000, ni 200,000 nikiileta hapa kosa kosa na mimi mnanipa kidogo. Hao ni watu ambao walitoka hapa Dar es Salaam Tanzania wakamfata Allan Okello Uganda. Sio mimi, ni Vipers wamesema kwamba sisi Yanga. Tena mbona waandishi mmeandika kwamba Yanga tumenunua kwa hela nyingi? Hapana, Yanga tumenunua kwa nusu ya hela ambayo wenzetu waliitoa wa hapa Tanzania. Kina nani wanajijua? Hili jiwe limekwenda gizani. Jamani, mnapozidiwa na Yanga ni kwenye 10% tu. Acheni kutuma watu wenye njaa kwenye haya madili. Tumeni watu very professional ambao wanajua interest za taasisi. Ukituma mtu mwenye njaa akafate mchezaji, ataanza kufikiria kwanza tumbo lake. Kama huyu aliyetumwa kwa Okello akaomba 10%.
Pale pale kwa viongozi wa Vipers.
Vipers wakamwambia wewe ni kiongozi wewe, na watu wanakuamini wewe ni kiongozi, unakuja kufuata 10% ya hili jambo. Mlango ule pale, kimbia, sio utoe, kimbia tusikuone tena hapa.